Yes, karibu tena mwanafamilia wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa jaribu kulinganisha kikosi cha ushambuliaji au safu ya ushambuliaji ya Real Madrid kwa hivi sasa ilivyo, lakini bado inaendelea kufanya uhitaji au kuendelea kuongeza nafasi za washambuliaji kwenye kikosi hicho. Hebu fikiria Kylian MBAPPE akiingia Real Madrid itakuwaje? Sasa kupitia ukurasa wa mchambuzi au mfuatiliaji wa masuala ya kimichezo nguli zaidi duniani Fabrizio ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Kylian MBAPPE usiku wa leo anakwenda kutambulishwa katika timu ya Real Madrid baada ya kuondoka katika timu yake ya Paris Saint-Germain. Sasa nitakusomea caption ambayo imepostiwa au imeandikwa katika ukurasa wa Fabrizio ni kama ifuatavyo. BREAKING NEWS. Kylian MBAPPE confirmed his move to Real Madrid will be announced tonight. His announcement will be tonight. MBAPPE has told Emmanuel Macron in public meeting here today. Comunicado official is coming. Sasa nikijaribu kutafsiria kwamba taarifa ya habari, Kylian MBAPPE amethibitisha kwenda kujiunga na Real Madrid na atatambulishwa usiku wa leo. Atatambulishwa usiku wa leo. MBAPPE ameongea na Emmanuel Macron kwenye mkutano siku ya leo mapema. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo imetoka katika ukurasa wa Instagram wa Fabrizio Romano kuhusiana na Kylian MBAPPE kwamba anakwenda kujiunga na Real Madrid na siku ya leo usiku ndipo atatambulishwa. Licha ya Real Madrid siku ya tarehe 1 ametoa ubingwa wa UEFA Champions League kwa mara ya 15, lakini bado wameendelea kufanya usajili na bado wameendelea kuongeza nguvu kwenye kikosi chini ya Don Carlo Ancelotti, kocha ambaye kwa namna moja nyingine amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye mchezo wa kisoka, sio tu Real Madrid, katika vilabu vyote ambavyo anapita amekuwa akiweka historia ya kisoka, na moja kati ya falsafa yake ni kuhusiana na kwamba anaamini kwenye wachezaji bora ndio ambao wanaweza kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo hata kwenda Real Madrid hakuwa amekosea, alikwenda kwenye kikosi bora, kwa maana kwamba Real Madrid ni kikosi ambacho kina wigo mpana sana, timu ambayo inasajili lakini bado inakuwa na wachezaji ambao wenye uwezo na licha uwezo na bado inakuwa na wachezaji wenye umri mdogo. Safu ya ushambuliaji ya Real Madrid ukiangalia kuna Vinicius Junior, Valverde, Bellingham, Rodrigo, moja nyingine ina vijana wadogo. Sasa jaribu kuongezea hapo, akiongezeka Kylian MBAPPE, unadhani itakuwaje kwenye kikosi hicho? Na hiyo ndio Real Madrid ambayo itakuja msimu utakapoanza, ndipo Real Madrid itakuwa staili hiyo. Unadhani Real Madrid itakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale ndipo utaweka comment yako hapo na kutuambia Kylian MBAPPE amekwenda Real Madrid, nadhani nafasi yake itakuwaje? Au Real Madrid unaitazamaje kwenye msimu ujao? Unadhani kikosi chake kitashikika licha ya kuwa ni timu bora, lakini usajili wake, vijana ambao wapo Real Madrid, kwa namna moja nyingine Real Madrid itakuwa ni timu ambayo inatisha na yenye kuogopwa zaidi kama ilivyo kwa kipindi hicho na hata hivi sasa. Utakuwa mwanafamilia endapo utatumikia kwenye comment hapo chini. Real Madrid unaionaje au unadhani kikosi cha Real Madrid kitakuwaje? Lakini itapenda zaidi endapo utapanga kikosi chako cha Real Madrid kuanzia msimu ujao kitakaa vipi, nani atampa namba ngapi, nani atakaa namba ngapi? Tuachie kwenye comment hapo chini. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.